Naombeni mnisikize.
Kadala, hivi maisha ya kuwa ya uhuru na maisha ya kuishi kama kunguru ni yapi bora?
Yaani wewe muda wote unawaza kula tu, kula tu.
Hilo ndio nilikuwa nalisubiria sana. Yaani nilikuwa nalisubiria kwa hamu.
Nataka muwe mmenipa pesa yangu.
Huu sio muda kulaumiana.
Nini kilichotokea?
Mimi sikoseage ujue.
Niulize tena mtu.
Kama inawezekana tukupeleke tu chapo hapo. Kurushe.
Kadala, tulia.
Bila mzigo huu. Mama yangu javeni kwa haki yangu.
Sema tumejishtukia tu mwanangu. Mzigo umesimama huo. Wewe unaonaje?
Naombeni mzigo wangu.
Takupatia mzigo utautupa.
Nilomuua mwenyewe na sijai kuacha siku moja.
Hawa watu ni masuti masuti hao. Hao si watu wa kuwakanda.
Shoga pole.
Sasa sisi tunakupaje pesa hujatufikisha sehemu ambayo tunaitaka?
Mimi ninavyoona huu mchakato. Tufanye mpango.
Kitu kidogo kama hichi kitutoe nini?
Tangu tusitafute hizo pesa au tusichukue hizo pesa au tusipate hizo pesa, sijai kuona chochote faida yake.
Sawa, hata utukimbizwe na wachawi, sijui misukule, sijui majini. Ndio changamoto za kazi Kadaba.
Kwa hiyo Kadala, wewe unapingana maamuzi yangu mimi, si ndio?
Na mkiiba mimi najua sihitaji muibe tena.
Jamani simu yangu. Jamani wizi.
Unasemaje? Hapa ninachotaka hela yangu.
Sasa hivi najuta walichonifanyia.
Sema mwanao anazingua Yuda.
Nikataeni babu.
Nitakuja nimuumize vibaya sana huyu jamaa huyu.
Huyu sio mjito kuja kuulizia ulizia bwana.
Shikaji yangu sikia. Nipeni pesa yangu.
Hey!